Changamoto za kidigitali, eh? Haya. Nataka niungane na hiyo kauli mbiu kwa sababu imekuja wakati mwafaka. Na ukiangalia uhuru wa vyombo vya habari na changamoto za kidigitali, journalism under digital siege. Ni kweli leo hii mitandao ya kijamii ndio yale matumizi niliyoyaongea. Watoto wa Kitanzania wanajipiga picha za utupu wanaweka huko. Ajali inatokea fresh fresh, kunapigwa picha zinawekwa huko. Sijui majambo magani mabaya zinapigwa picha zinawekwa huko. Hivi unamwekea nani? Unamwambia nani atizame? Hivi ukute dada yako ndo yuko huko kakaa hivyo alivyokaa, anajianika huko, wewe utajisikiaje? Ha? Haya, kwa hiyo waandishi wa habari, hizo changamoto ni nyinyi wa kuzishughulikia. Sisi serikali tutaunda sheria. Sheria, atakayejifanya hivi kwenye mtandao atafanywa hivi, atakayejifanya hivi atafanywa hivi. Lakini wakwenda kuelimisha hizo sheria na kwenda kuonesha ubaya wa hizo changamoto za kidijitali ni nyinyi. Muwasevu ndugu zenu. Wengine wanafanya kwa ujinga tu, hawajui, anaona kufanya vile ndio sifa. Pengine kama ukifanya utakuwa unalipwa vijisenti kila mwezi. Lakini anayejianika pale ni Mtanzania. Sisi Watanzania tunajisikiaje? Lakini tukiruhusu haya, tunawaambiaje watoto wetu? Leo hii kuna katuni na watoto wanavyopenda katuni. Katuni zilizoko mitandaoni. Katuni zilizoko mitandaoni. Mwanamume kwa mwanamume wanabusiana, mwanamke kwa mwanamke wanashikana, sijui nani na nani wamefanya hivyo. Lakini katuni ambazo hatuzicontrol wala hatunini, watoto wanaangalia huko saa ngapi. Na siku hizi bahati nzuri, mtoto akizaliwa leo mwekee hapa ki iPad, anakifungua na anatizama kila kitu. Kafundishwa na nani hujui. Mwenyewe tunadhani zile akili zao ukuu wa Mungu anawaumba hivyo. Wanafungua na wanatizama kila kitu. Lakini wakuu, Mheshimiwa Waziri, wizara yako na vyombo vyako, hatuchuji, hatuna chochote. Tunajenga watoto wa taifa lipi? Mila zetu na desturi zetu tunazikinga vipi? Hivi mila zetu zinaruhusu watoto wetu waone hayo? Hatufikiri mpaka rais aseme. Nendeni kafanyeni kazi yenu. Huo mfano mmoja, lakini kuna mengi. Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Ndugu zangu, nisemee moja kwamba kulikuwa na effort ya kuunda umoja wa wanahabari wa Afrika, lakini nadhani sijui tuliiga kidogo, ilikuwa inaitwa VOA. Na ukisema VOA duniani inajulikana ni ipi. Sasa kwa jina lolote mtakalojipa jengine, nadhani kuna haja ya kuanza huo mchakato, mkawa na umoja ambao haya ninayoyasema mtayazungumza huko, na muangalie jinsi ya kujipanga vizuri, jinsi ya kuprotect bara lenu, jinsi ya kulisifia bara lenu, jinsi ya kulisemea bara lenu, jinsi ya kulitetea bara lenu. Bara letu limekuwa ni bara la maovu tu. Umasikini wote uko Afrika, wote, wa akili, wa mali, wa kila kitu uko Afrika. Lakini ukiangalia kwa undani si kweli. Nilikuwa nabishana na wakuu wa uchumi wa nchi hii, mambo ya kusema sijui uko wewe, nikamwambia nchi yangu haiishi kwa $1 kwa siku, haiishi. Wakaniambia hao, nikaambia haya, nakupa mfano wa makabila ambayo sisi tunasema ndio yako chini huko. Nikaambia chukua wale watu wanaokula matunda kwetu. Huyu hana ng'ombe, hana nini, anakula matunda tu, na nguo zake ngozi kajibandika hivyo, tuseme huyo ndio wa chini. Lakini huyu ili aishi anakula matunda si chini ya 10 8 asubuhi, mchana anahitaji mengine, lakini jioni kabla kulala anahitaji mengine. Nikamwambia hali matunda peke yake, matunda na asali, lakini hivi vitu ni organic. Nikamwambia sasa twende kwenye supermarket Ulaya tukaangalie bei ya matunda organic, bei ya asali organic ni kiasi gani. Huyu mtu ananiambia anaishi kwa $1 kwa siku. Sio kweli. Tunamuona maskini kwa sababu haendani na mtindo wa maisha ya mjini. Havai suti, havai nini, nyumba yake ndio hiyo, tunamuona maskini hivyo. Lakini haishi kwa $1 kwa siku. Nikaambia chukua Masai. Ukienda na kijumba chake kile mviringo ndani kiza, huoni kitu, hamna kochi, hamna nini, baada ya vibao vya aina yao. Lakini huyu mtu ana kundi la ng'ombe 500, 600, 1000. Huyu anaishi kwa $1 kwa siku. Si kweli, waandishi wa habari, haya ndio ya kuyaandika. Fanyeni analysis, fanyeni kazi na hawa watu wa research, wakupeni figures and facts, muandike, mtusaidie. Vingine kila siku tutaimbwa na umaskini, tutaimbwa tuna njaa, wakati ndio wazalishaji wa chakula. Tutaimbwa sijui nini ile wanasema mabadiliko ya tabia nchi, sie ndio yanatupiga sana, na ni kweli, lakini sio fault yetu, sisi ndio wenye situ linobeba hayo makaboni yanayozalishwa huko. Hamwandiki, tunalaumiwa tu, tunatupiwa mabaya tu, hamwandiki. Sasa rudini, kaeni kwenye kiti kwamba nyinyi ni Waafrika na lazima msemee mambo yenu. Sasa napoenda kuhitimisha, naomba niseme yafuatayo. Kwanza, vyombo vya habari vya Afrika kama ilivyosema, kulitetea bara letu kwa uzalendo mkubwa ili kujenga taswira chanya ya bara letu. Tambue kuwa mkikaa kimya hakuna atakayelisemea bara hili. Hivyo wakati wengine wakizungumzia migogoro, nyinyi zungumzieni amani. Migogoro saa nyingine ni planted. Zungumzieni amani, ndiyo mila na silka zetu wa Afrika ni amani. Misingi yetu kisiasa, kijamii ni amani, mpaka kidini ni amani. Zungumzieni hayo. Wakizungumzia umaskini, zungumzieni maendeleo. Tumefanya mambo mengi Afrika. Tulikotoka kule miaka 60 tunapewa uhuru, sipo tulipo leo. Lakini ni nyinyi mtakaochukua kalamu mkapige picha ya Marekani New York, mkapige picha na ya wapi sijui, mseme haya mnawaona hao. Leo hayasemeki wallahi. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii rais wenu kaenda kaonana na makamu wa rais wa Marekani. Baada ya wiki anaambiwa yule bibi yuko positive na COVID. Mimi mzima. Mtanzania kaweka kikatuni kati ya mshahara unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative. Kaenda ziara kurudi yuko positive. Ulizeni, mnajiandikia tu. Mie nda ngozi ngumu, andikeni. Mnaandika, andikeni. Na ngazi ngumu, lakini tunasema la pili kwa viongozi, likuwa niseme hili la kudharau mila na desturi zetu. Yes, tuna mila potofu. Zipigeni kelele sana, ziandikeni, waelimisheni wananchi, ziondoke. Zile njema zisifieni, ndio mila zetu. Wakati sisi tunaponda mila zetu, jamaa zetu hawa wenzetu wanazitaka hizi hizi, lakini sio za kwao, hawawezi kufanya. Na ndio maana unakuta mtu wa watu katoka nje mzuri, mwanamke kaolewa na mwanamume wa Kiafrika, ukiwaona unasema he, lakini anafuata nini? Vipo wanavyovifuata huko, mila, desturi, way of life. Eti ndugu zangu, nazungumzia mila, desturi, way of life.
Kwani uongo? Nyie mnajidharau. Nyie mnajidharau. Lakini jengine, viongozi wa Afrika wenzangu nao tujitahidi kushirikiana na vyombo vya habari na kukuza uhuru wao ili waweze kuchangia kikamilifu katika kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Mkutano wangu wa kwanza na wanahabari baada ya kuwa rais, tulikutana wapi Balile? Jakaya pale. Ilikuwa Ikulu Jakaya, nani holi la Jakaya. Mliniuliza maswali mengi sana. Nikasema mimi lengo langu ni kufanya kazi na waandishi wa habari, kwa sababu maendeleo ya nchi yetu tunaambiwa kwenye SDGs, no one should be left behind, si ndio? Na waandishi wa habari mna mchango mkubwa kwenye maendeleo. So why mimi nifanye kazi peke yangu na nyinyi wa Tanzania mpo niwaache? Haiwezekani. Nikasema kama kuna matatizo tukae tuzungumze, tujue matatizo ya serikali ni yepi, nami nikuelezeni ya kwenu, tufike katikati, tushirikiane, tujenge nchi yetu. Huko ndiko tunakokwenda. Miaka ya nyuma mi leo nisingekaa na Balile. Angekuwa Balile yuko kule, mie niko kule, hatusalimiani. Leo akiamka, mama unaendeleaje? Kibanda yupo, Kibanda hapa yuko hapa Kibanda. Miaka ya nyuma serikali na Kibanda tulikuwaje? Lakini leo akikaukiwa mfuko anaweza kuandika message, mama ni hoi, hata mia nirushie. Lakini niulize jambo moja, niulize, tunagombana kitu gani? Fikira na mwelekeo, wote ni Watanzania, wote tunajenga nyumba hiyo hiyo Tanzania. Tunagombana kitu gani? Hakuna. Kuna tofauti, tukae tuzungumze, tuendeleze nchi yetu. Hakuna kugombana hapa. Why tugombane? Na hii ndio raha ya kuwa mwanamke anaongoza familia. Aya, waziri alizungumza hapa, tunatumia busara, sheria ziko pale pale. Nataka niungane naye niseme busara ninayoitumia ni ule msemo wa Kizungu, scratch my back I scratch yours, si ndio? Ukinikuna vizuri mimi nitakukuna na kukupapasa ufu, huku nakupuliza ufu, lakini ukinipara nitakuparura. Twende tufanye kazi kwa uungwana, twende tufanye kazi kwa kuelewana. Ukinikuna nitakupapasa, lakini ukinipara nitakuparura. Sheria ziko pale pale. La mwisho, nataka niwahimize sensa. August inakuja, sensa ni yetu wote. Nendeni kaiandikieni, kaisemeeni, watu waielewe, wajitokeze wakahesabiwe. Sasa wakati nikihitimisha, nimelipokea ombi la makaratasi na vati na nini, lakini si sasa tunakwenda kidigitali, sasa tunarudije tena kwenye makaratasi? Pengine hayo makodi yamewekwa ili watu waende kidigitali zaidi kuliko makaratasi, lakini waziri kalisikia, ataona jinsi ya kupambana nalo au kulifanyia kazi. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana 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 UNESCO kwa kuendelea kuwa mfadhili kiongozi katika maadhimisho ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, pamoja na wafadhili wote waliowekwa hapa. Lakini UNESCO kama walivyosema, wameanza toka miaka ya 90, kwa hiyo bado wanaendelea kuwa wafadhili wakubwa. Lakini pia UNESCO wamekuwa mdau muhimu katika kufundisha waandishi wa habari. Lakini nataka niwaambie Professor Herbert, you are becoming more active in certain periods in life. In 5 years, there is a period you become more active na waandishi wa habari than kuwa sustainable training. You train more in certain periods. When we meet, two of us, I'll tell you.
Nadhani waandishi wa habari mmenielewa. Mnakuwa karibu zaidi na UNESCO wakati wa uchaguzi tu. Nyakati nyingine zote hamwi karibu na UNESCO. Sasa it's upon you kuwadai wawe na training endelevu. Pesa wanazo. Kwa nini mnakubali mfundisho wakati huo tu? Nyakati nyingine zote a. Waambieni wawafundishe muda baada ya muda, pesa wanazo. Jikaeni kama Waafrika, kaeni pamoja mfanye hiyo. Nimefurahi pia kusikia Google nao wako hapa, nao ni miongoni mwa wafadhili wa maonesho haya na wametoa mafunzo katika eneo la akili bandia. Ndugu zangu, mkizubaa tunaenda kukatwa huko. Kama akili zetu hatuzitumii vizuri, mwanadamu kwa kwengine anafanya akili nzuri zaidi ya hizo. Ukiiambia tu moja na moja ngapi, anakuambia mbili. Nenda jikoni kalete kikombe, anakuja nacho. Hiyo ndio akili bandia. Sasa hiyo manake nini? Inakata uwezo wetu wanadamu. Kwa hiyo tukae vizuri. Ndugu zangu, nimewaambia baraza la Idi linanisubiri. Nataka niwashukuru sana sana sana, lakini niwashukuru zaidi wale walioamua kuleta mkutano huu hapa kwetu Tanzania. Kwa waandishi wa habari wa Tanzania, Balile, nadhani tutafute wakati mwingine tukae kama waandishi wa habari wa Tanzania na serikali yenu, tuzungumze kwa mapana zaidi na tuelewane kwa ukaribu zaidi, si ndio? Na nimefurahi kuona waandishi wa habari wakongwe sana wako hapa. Kakangu Salim yuko hapa. Hebu simama kuone. Simama kuone. Haya. Huyu sisi tuko shule, yeye mwandishi. Tumeingia kwenye serikali tukaambia njoo fanye na sisi, anasema nitapakua, siwezi kuwatukana nikija huko. Na mimi nataka niwatukane. Lakini siku hizi kapoa kweli kakangu, hongera sana. Njoo tufanye kazi pamoja sasa. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakie wote Eid Mubarak na kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kama nilivyosema, na sheria zinawalinda, lakini jilindeni wenyewe. Na ni matumaini yangu kwamba mtafurahia safari mtakazofanya kesho kwenda kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Wale waliotoka nje ya Tanzania, karibuni sana. This is Tanzania, this is how we live, and this is how we talk to one another. Kwa hiyo, if you don't have that habit in your country, please introduce it. Nothing wrong. Nothing wrong about it. You will see much progress in your development journey. Asanteni sana, asante sana kwa kunisikiliza. Nawatakia kila la heri.
Makofi, makofi mengi sana.